Okay, Only One King. Hii ni album ya tatu kutoka kwa Alikiba sasa hivi, au vipi? The last two album ambazo alitoa ulikuwa haupo, lakini hii umepata nafasi ya kushiriki kama msanii na pia kama kaka yake, yani wewe ni kaka yako yule, umeshiriki kwenye album yake. Uwezo wako wa wewe uliouonesha kwenye album na vitu vya namna hiyo inakupa experience gani pia nawe kwenye mafanikio yako kwenye muziki wako ambao unautengeneza sasa hivi?
Kwa sababu muziki ni biashara, eh?
Yeah.
Maana utapofanya kazi nzuri biashara yako inapokua, si ndio?
Yeah.
Umeona vitu vingi sana anavyofanya kwa kufanya muziki, yani anarudia kila nyimbo, kila nyimbo moja anayoifanya anairudia mara tatu au mara nne ili kutoka kitu kizuri zaidi.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kitu pia kimenifanya nisiwe mwepesi kwenye uandishi.
Mm.
Ushafahamu? So naandika mara moja afu naridhika nazo.
Okay.
Maana naweza nikarudia tena nikapata kitu kizuri zaidi.
Okay. Okay. Pale Kings ni msanii gani ambaye unajua kila mtu ni ana favorite wake. Alikiba, let's say pale kwa Kings ni msanii gani ambaye ni favorite wake sana, mtu wa kwanza labda kumsikilizisha kitu chake ambacho anachokuwa amekiandaa yeye kwa wakati huo yani.
Mimi sijajua. Hiyo sijawahi kujua, lakini kwa siwezi kusema mimi au Alikiba au Tommy.
Mm.
Hapana, sijajua kwa sababu muda ambao anaweza kusikilizisha wewe akawa upo na wewe afu kajua wewe ndo wa kwanza, kumbe mwenzio naye kashasikilizishwa tangia mwanzo.
Oh yeah. Mm. Yeah.
Yes.
Okay.
Okay, wewe pia ni mtu ambaye upo katika album ya Alikiba. Tunataka ushare na sisi ilikuwaje mpaka na wewe ukaingia katika hiyo album.
Siwezi kusema eti ilikuwaje, yaani kutoka kwenye familia tu sawa sawa, ambao wanauliza leo K2 hivi unakula ukiwa na hali ukiwa unakula unakulaje? Maana kila siku ambayo tunakula, sio mfano. Ni hali ambayo ya kawaida tu, muziki umepatikana muziki mara hiki tu unaweza kukaa huko.
Mm.
Ilikuwa studio labda mmekaa beat ikagongwa, ukapata idea ya nyimbo au yeye mwenyewe alikwambia bwana K, kuna kitu hiki na hiki nataka tufanye katika album yetu?
Yeye mwenyewe alisema, yes, alifanya kama ya kufanya akasema huu mkee unawezekana.
Oh yeah. Ni muda mrefu.
Mashabiki zako wanakumisi sana. Kuna watu ambao walikuwa upande wa pili chini na King wenzako sasa hivi tunaona pia wanatoa ngoma. Mashabiki wanauliza K2 kuna nini kinamzuia hatuoni kazi zake?
Naamini hakuna chochote kinachonizuia kabisa. Sana sana kwa ni wakati tu. Albamu ina muda wake sasa, ratiba inabidi nitoe. Siwezi kutoa ngoma afu albamu pia inakuja.
Mm.
Mimi naamini kwa albamu inakuja si msemaji kama mfalme anakuja kuachia njia ambayo mimi nikipita sina wasiwasi.
Oh yeah.
Yes, hata wale ambao wanaamini kwa wanasubiria, basi wanasubiria kwa si msemaji.
Mm.
Ila waningoje tu, yes.
Okay, Only One King ukiipicture, yani ukiipicture hivi ukiiangalia unaipa asilimia ngapi kwenye zile album ambazo zitakazokuja kusumbua 21, 20, 22?
Ingekuwa kuna zaidi ya 100% ningeongeza.
Oh yeah.
Yes. Ingekuwa baada ya 120, 130 ningeweka mimi, yes.
Okay. Okay. Nyinyi huwa mna style ya muziki ambayo mnaofanya nyinyi tofauti na watu wengine wowote kule. Yaani huwa mna rules ambazo mmejiwekea kama Kings.
Style zipo kwa sababu kwa muziki ukiwa unajua kuimba, ukiwa unajua muziki, unaweza kufanya style yoyote.
Oh yeah. Favorite yako wewe kwenye album ya Only One King. Najua umeisikiliza tayari na unafahamu ngoma gani itakuwa kali na ngoma gani ambayo inaweza ikawa kali zaidi ya nyenzie. Unaweza ukatuambia tu jina la ngoma ambayo wewe unahisi itakuwa ni kali zaidi ya ngoma nyingine?
Naweza nikasema tu nyimbo ya Alikiba, lakini siwezi kutaja jina. Mtaisikia alafu mtaiona kama kuna nyimbo fulani mimi naipenda, naweza nikajitangaza.
Oh yeah. Mm.
Kuna nyimbo hii jamani aisee naipenda.
Oh yeah. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavipenda ukiwa na Alikiba. Ni vitu vya namna gani? Yani Alikiba ni mtu wa namna gani ambavyo unajua kitaani unaweza ukasema Alikiba ni mtu wa misimamo na ni mtu wa design hii. Wewe kwako wewe kwa sababu unafanya naye kazi kila siku. Ali ni mtu wa namna gani?
Siwezi kumzungumzia aina gani, mtu ambaye yupo kawaida kama ninavyoona mimi na wewe sasa hivi.
Mm.
Tunaweza tukaongea, tunaweza tukacheka. Unaweza ukakasirika pia ikiwa pale nimekukwaza.
Mm. Mm.
Unaweza usikasirike au nikukasirika lakini usionyeshe kwa umekasirika kwa sababu ni mtu ambaye wa karibu kwangu.
Mm.
Yes.
Kuna vitu ambavyo huvipendi kutoka kwa Alikiba for the one or another time? Uko naye umechill naye, labda kuna vitu ambavyo huwa huvikubali kabisa, alafu yani yeye afahamu, ila wewe unaona kabisa da hivi vitu mbona vinanikata, whether kwa uzuri ama kwa ubaya.
Inawezekana kuna vitu ambavyo sivipendi, ila kitu ambacho kipo binadamu kila mtu na choice yake.
Mm.
Inawezekana choice yako wewe mimi siikubali, lakini ndo yako.
Mm.
Nikisema nikuchukie itakuwa ni mimi binafsi sana.
Mm.
Yes.
Wanamtendea haki Alikiba kumlinganisha na wasanii wengine ambao wako sasa hivi kwenye muziki Tanzania?
Narudi tena pale pale. Choice yako wewe siwezi kuilazimisha mimi ikawa choice yangu.
Mm.
Sio umenifahamu?
Pata.
Na mtu anapenda wali tu, hapendi ugali. Kuna wengine wanapenda ugali tu, hawapendi wali.
Oh yeah.
Yes.
Hivi ile mtu anakwambia umekaa simple sana, inaweza ikawa haisababishi muziki wako wewe kwenda mbali zaidi, kwa sababu baadhi ya wasanii ambao wanaenda mbali, you never know, wanatumia stunts ili wao waweze kufikisha muziki wao mbali.
Swali lako sijaelewa vizuri.
Mtu anasema K2ga ni mtu fulani ambaye yuko simple sana, hana vitu vingi, huenda labda inaweza ikasababisha muziki wake usifike mbali zaidi huko, kwa sababu kashikashi inabidi ziwepo kwenye muziki ili wewe uzidi kuonekana na kusikika zaidi kwenye masikio ya watu.
Kama zipi?
Zozote zile.
Kiki vile. Kiki siwezi kufanya. Muziki wangu mwenyewe nahisi unaweza ukawa kiki. Yes.
Tutegemee siku za hivi mbele. Let me take you back na utanisahihisha ama utanisamehe. Ilisemekana umeondoka Kings na tuliwahi kuona umefuta pale kwenye bio yako signed under Kings Music. Lile swala lilikuwaje mzee?
Swala la ufundi tulitokea tu.
Oh yeah.
Yes, maana kuna vitu nilikuwa navirekebisha kwenye bio yangu. Muda fulani network kwangu ikakata hivi. Kwa hiyo ikawa ikatokea hali kama ile.
Nikasema
Lakini baadaye ukaona imerudi, maana kwa network kwangu ikakaa sawa.
tutegemee labda siku za hivi karibuni kukuona ama inaweza ikatokea ushawishi wowote na wewe ukasepa pale Kings, kwa sababu tunasikia hamna mikataba wewe.
Unasikia?
Inavyosemekana.
Nani kasema?
Nimewahi kupiga story na moja kati ya mamemba ambao walikuwepo hapo ambao sasa hivi wako sehemu nyingine. Nimepiga story juzi na Chidi akaniambia kulikuwaga hamna mikataba. Kwa sasa hivi vipi ipo?
Siwezi kusema kuhusiana swala kwa zamani. Ilikuwepo.
Oh yeah.
Inawezekana kuna mikataba ambayo unaoitaka wewe.
So mimi sasa huyo ni Chidi.
Yes, sijui kama ni chini mimi nakuzungumzia, sio umezungumza mzee.
Okay.
Yes. Kuna mikataba ambayo unaitaka wewe. Kuna mkataba fulani unaweza ukawa unakuzuia wewe usitoke nje ya nyumbani. Kuna mkataba mwingine unakuambia utoke nje ya nyumbani. Je, una mkataba au una? Tuachane na hiyo.
Hapo upo mkataba wa maneno.
Endelee na mengine.
Bwana, sisi tunakushukuru, endelea na
Oh yes.
Bana, shukrani sana mzee. Okay, bye.